Ndugu viongozi wa dini, viongozi wa serikali wote pamoja na wananchi wote kwa ujumla, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anipende kukaribisha tena kwenye chaneli hii nzuri iliyojaa mafundisho ya neno la Mungu pamoja na kweli zilizofichwa ndani ya uongo. Siku moja nikawa nawaza sana kuhusu upinzani wa shetani juu ya maagizo ya Mungu kwa mwanadamu. Maana upinzani huo ulianza toka mwanadamu wa kwanza hadi kipindi cha leo. Maana binadamu wa leo anasema hamtaki shetani, kisa ni mbaya, lakini anakubali maagizo yake. Vile vile binadamu huyo huyo anasema anampenda Mungu, kisa alimfanya, lakini anayakataa maagizo yake. Lakini ndugu, siwezi kusema nampenda Mungu aliye mwema huku sipendi maagizo yake. Vile vile siwezi kusema namkataa shetani aliye mbaya huku napenda maagizo yake. Kama ndivyo hivyo basi, leo hii tuone namna gani shetani alivyoweka upinzani dhidi ya maagizo ya Mungu toka awali hadi sasa. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Upinzani wa shetani. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana mtakapokula mtafunguliwa macho, mtakuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Upinzani wa shetani. Kuzaa watoto wengi ni ushamba kipindi hiki cha teknolojia. Waachie wazee wa zamani wa shamba, mtoto mmoja au wawili ndiyo habari ya mjini. Si utatumia uzazi wa mpango, maana uchumi ni mgumu bwana. Hauna mashamba ya kuwapa, kwani unazaa wengi utawalisha nini? Kwanza wewe sio sungura kuzaa sana. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya kuwa mwanamke akamleta kwa Adamu. Upinzani wa shetani. Kwani tatizo li wapi mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke kubarikiwa kuwa wanandoa? Maana yote sawa tu. Hata nyie viongozi wa serikali msiwanyime haki zao. Hata nyie viongozi wa dini wabarikini kama ndoa ya mke na mume. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyayo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Upinzani wa shetani. Kwenda na wakati ndiyo habari ya mjini bwana. Ushamba huo wa kuvaa magauni hadi chini, wevaa tu vyovyote, maana Mungu haangalii mavazi bali anaangalia roho. Hata hizo suruali ni za kike tu, maana hakuna mwanaume anayeweza kuvaa kama hizo. Hata nyie kanisani vaeni tu, hakuna shida. Hata ukiwa mama mchungaji hakuna shida kuvaa madhabahuni, maana si ni nguo kama nguo nyingine. Atakayewauliza mwambieni imeandikwa wapi kwenye Biblia. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Upinzani wa shetani. Kufuga majini haina shida, maana ni viumbe vya Mungu. Kuabudu sanamu pamoja na kutembeza misalaba ya kuchongwa na mikono ya fundi haina shida. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Msitende yasiyo haki katika hukumu.
Msimpendelee maskini wala msimtai mwenye haki, mwenye nguvu, bali mtamhukumu jirani yako kwa haki. Upinzani wa shetani. Mmesikia wapi kuwa maskini na mnyonge ana haki? Wala rushwa sio shida, kwani siko ndani ya majukumu. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Msinyoe denge pembe za vichwa, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Upinzani wa shetani. Mungu haangalii mwili bali roho. Alafu hii dunia mpya ya usasa, kama kijana upendeze, sio kuwa kama mzee bwana. Agizo la Mungu kwa mwanadamu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Upinzani wa shetani. Mungu atakusaidiaje bila kujiongeza na miungu mingine au kuchanja chale kwa ajili ya ulinzi? Alafu mwili ni wa kwako. Kwa nini unakatazwa kuchora alama uzipendazo ili watu wawe na mvuto kwako? Tatu sio shida hata ukichora mwili mzima, kwani shida ni nini? Ninamaliza kwa kuuliza, je, ni yupi unampa nafasi ya kwanza katika hao, au ni yupi anaufanya moyo wako ushindwa kutulia sehemu huku ukimwaza yeye? Tafakari, chukua hatua. Mwandaaji na msomaji ni mimi Faraja Jeremiah, na kutakia wakati mwema.